Ndugu zangu, ninazungumza na nyie kwa heshima sana, na wengi hapa ni kundi kubwa, ni wakina mama. Wakina mama wee, kina mama moto moto, asante sana ndugu zangu. Kwa majina mimi naitwa Fadhili Ngajilo. Kwenye karatasi ya kupigia kura imeandikwa Ngajilo Fadhili Fabian. Kwa hiyo ukiona Ngajilo Fadhili Fabian unafanya nini?
Walete.
Ninaomba pia mtakapopewa karatasi ya marais, wako wengi hivi, wako 17 wanataka urais,
Hamna kama Mama Samia.
lakini yuko mmoja tu mwenye sifa ya kuwa rais wa nchi hii, anaitwa nani?
Mama Samia.
Samia oye!
Mama Samia.
Ninaomba pia kura kwa ajili ya diwani Tenga.
Amefika
Haya aliyoyasema Tenga, haya aliyoyasema hapa ndio ya kwangu mimi.
na tumeyaona
Tutashirikiana kuyakamilisha kwa uhakika kabisa.
na tunamwamini
Amegusa changamoto yenu ambayo ni moja ya agenda yangu kubwa, kushughulika na wajasiriamali, changamoto za nyie wajasiriamali. Ninataka niwaambie hivi, sisi tunawapenda sana.
na sisi tunawakubali,
CCM inawapenda sana,
na sisi tunawakubali
na ndio maana kwenye ilani yake imesema na imeagiza tuboreshe mazingira ya wajasiriamali.
wote, wote
Kwa hiyo kero zile alizoniambia za muda, sio kufungua biashara za nini na nini, zote tutazifanyia kazi, tutakubaliana. Na mimi nimeahidi kule Mwangata, huwa napenda kukaa kwenye ahadi yangu. Mimi ni mtu wa promise, nimesema mimi ni mtu wa nini?
wapromise baba,
Tukikubaliana tunatekeleza.
tunawakubali.
Nilikubaliana na wafanyabiashara wenye vilabu vya pombe za kienyeji pale Mwangata, tulikubaliana kwamba hivi nikishaingia kuwa mbunge tarehe 29 niitishe kikao tuzungumze. Tutakuwepo mimi, atakuwepo mkurugenzi wa halmashauri, lakini mtakuwepo na nyie, ili mzungumze yenu yote yasikilizwe, alafu yaende yakafanyiwe kazi.
Baba, tumekufa baba, baba umefika baba, tumekufa.
Hiyo ni ahadi yangu. Tutakaa tuzungumze. Ninatamani kuona kila mmoja ananufaika na biashara yake, kila mtu apate kipato cha kwenda kulea familia yake.
Ndio baba, hapo baba, hapo baba, hapo
Ninyi, nilisema hivi pale Mwangata, shughuli mnayofanya nyie imesomesha watoto wengi sana hapa mjini. Wako watu nawajua wana vyeo vikubwa serikalini, wamesomeshwa kwa shughuli hizi hizi.
ndio baba, ndio,
Lazima tuziheshimu na tuzipe heshima.
ndio, ndio baba,
Lakini la pili nililisema, lazima tuboreshe mazingira yetu ya vilabu vya kienyeji kwenda kuwa vilabu vya kisasa.
hatari baba, unaua
Haya ndio mazungumzo tutakayofanya siku hiyo. Tunatokaje katika huu ukienyeji? Maanake mimi naona kusema eti kilabu cha kienyeji kama wanatushushia nani yetu hivi, au sio? Wanatushushia hadhi yetu. Watupe vigezo. Mnanielewa ninachosema?
ndio baba,
Tuwe na vigezo sasa vya kuwa na klabu za kisasa.
ndio,
Hata Ulaya hizi zipo klabu, hata yaani nchi yote duniani iliyoendelea ina vilabu, ila wameondoka kwenye uwenyeji, wako kwenye wa kisasa.
ndio, ndio baba, ndio,
Ndio tunachokifanya hapa, tutaboresha kwa vigezo.
tunakubali
Kama kunahitajika fedha, kazi yangu Ngajilo sasa ni kuwaunganisha nyinyi na taasisi za fedha, kuwapeleka kwenye taasisi za fedha kama tutakavyoshughulikia sekta zingine za biashara. Wako watu wajasiriamali wengi, wako bajaji, bodaboda, mama lishe, sijui wenye grocery, wenye nini, watengenezaji wa vitafunwa, wapishi wa vyakula, wote wanahitaji fedha. Kazi yangu mimi ni kuwaunganisha nyie na taasisi za fedha zenye riba nafuu.
Ndio baba, baba.
Na
Baba.
ndio
Umepita baba.
maelekezo ya ilani ya uchaguzi yanataka tuwaunganishe na taasisi za fedha zenye riba nafuu. Na kuna fedha zipo za serikali lakini ni chache, haziwezi kuwafikia wote. Ndio maana mimi najiongeza kuwaleta taasisi zingine, ila tutawapa sharti. Iringa tunataka riba nafuu, visiwe vimangara.
Hatari baba. Baba umeua. Baba umeweza. Wake wanaibiwa. Wake wanaibiwa daily.
Na
Wake zetu wanaibiwa daily.
nataka niwaambie wajasiriamali, mimi Ngajilo naamini katika matumizi ya teknolojia za kisasa ili tuweze kutoa huduma bora. Mimi nimeshawahi kukaanga chipsi. Nilianzia kukaanga chipsi kwenye makarai. Yale makarai mpaka linakuwa jeusi hivi. Sasa ule weusi unaanza kujaa kama simenti hivi, mpaka linaanza kuwa zito. Karai mpaka linatoboka. Bado unalo tu, unabandika, unabandika mpaka unabandika na udongo. Ehe, sasa zile ni teknolojia za kizamani. Chips yenyewe ikitoka pale inatoka ina ugwadu ugwadu hivi, haiwi tamu. Sasa lazima tuwape teknolojia za kisasa. Lazima tutumie zile wanaita nini? Chips fryer. Si ndio? Tuanze kutumia fryer iwe ya umeme au ya gesi.
Hatari baba, unaua.
Sasa tutakukopesha kwa taasisi zitakazoingia makubaliano na sisi Wanairinga, tuhakikishe tunawakopesha nyie teknolojia nzuri. Ukitoa chips yako inatoka nzuri ya viwango, yani hata mtalii, tunaposema tunataka kugeuza Iringa kuwa yenye utalii, nguzo ya utalii kusini mwa Tanzania, tunamaanisha pamoja na kutoa huduma bora, kuwawezesha nyie wajasiriamali.
Imenyooka.
Watalii hao wanaokuja si watataka kuja kula vyakula kwenu? Lazima mwatengenezee chakula kizuri. Sisi lazima, mimi kama mbunge lazima niwawezeshe nyie kufikia hiyo level ya kutoa vyakula na huduma za viwango.
Baba umepita.
Sio nyie tu,
Kweli baba umepita.
kuna wajasiriamali wengi wapo wenye manyumba ya kulala wageni pia. Nimewaambia kwa sababu Iringa tunataka iwe ya watalii na tutapata wageni wengi, na tumeshaanza kupata wageni. Lazima nyumba zetu za wageni za kulala wageni na zenyewe ziwe za kisasa, tuzitoe katika hali iliyopo, tuzipandishe hadhi.
Ndio baba.
Tukiwa na wageni walale mahali pazuri zaidi. Kwa sasa tuna nyumba nzuri, lakini ziwe nzuri zaidi. Hilo ndio lengo langu, kuwatoa wajasiriamali katika uduni kwenda kwenye usasa. Na hayo ndio maelekezo ya Dr. Samia kupitia ilani hii ya uchaguzi. Ndugu zangu, nataka niwaambie, linajengwa hapo juu soko kubwa linaloitwa Machinga Complex.
Amepita.
Wamachinga mjini hapa watapata fursa ya kuingia katika hilo jengo. Wengine si ajabu kati yenu mtaingia pale, lakini nimesema hivi, lazima tujenge jengo linalokubalika na wote, jengo ambalo mfanyabiashara akifanya biashara yake anapata faida.
Ndio baba.
Tusije tukajenga mkakimbia, tukawa na majengo. Sitaki kutoa mifano ya majengo mengine tuliyokishajenga. Unakuta tumejenga, tumeweka fedha nyingi, lakini wafanyabiashara hawaendi na hatujikosoi. Tuelewe tatizo lilipo. Changamoto kubwa ni pale unapoanzisha mradi halafu huwashirikishi wajasiriamali wenyewe. Yaani unaanza kujenga jengo halafu baadaye unawaambia nyie njooni muanze kufanya biashara kama ng'ombe. Yaani unawaswaga. Ile sio sawa. Mfumo mzuri wa kibiashara, mfumo mzuri wa ujasiriamali, kabla hujajenga jengo lako, kabla hujajenga, mkandarasi yule anayejenga anatakiwa aje kama hapa, aweke picha yake ya mchoro, halafu tukubaliane. Ehe, mamalishe watakaa wapi pale? Ahe, wazalishaji wa vitafuno watakaa wapi? Huku. Wauzaji wa ndala kandambili watakaa wapi? Hapa. Wauzaji wa nguo watakaa wapi? Huku. Hawa bodaboda watakaa wapi? Bajaji watakaa wapi? Yaani mnakubaliana mgawanyo wa lile jengo, kila mtu anaeleweka anakokaa. Grocery zikakae wapi? Baa zikakae wapi? Hivyo ndio tunavyotaka kuwashirikisha wajasiriamali kabla mradi wetu haujaanza, ili jengo ikiisha likikamilika, watu wafanye kazi, wale wajasiriamali wafurahi, pamoja na wateja wanaokuja kuhudumiwa nao wafurahi sana.
CCM oye! Mmenielewa hapo vipi? Nimeongea kama mbunge, semeni kama mbunge, maana mimi sijaongea aliyoongea Tenga. Tenga alikuwa anazungumzia zaidi masuala ya kata yake, mimi nazungumzia masuala ambayo yatanufaisha manispaa nzima. Ndiyo maana ya kuwa mbunge. Na kuna sehemu nyingine nimewaambia ninataka kuwa sauti yenu. Mimi nitakuwa sauti yenu pale mtakapokuwa na changamoto, nitakuwa nikiwasemea na nitahakikisha kwamba tunatatua kero hizo kwa haraka. Hiyo ndio kazi yangu mimi Ngajilo. CCM oye! Baada ya kusema hayo, naomba tena niombe kura mara nyingine kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Samia oye! Ngajilo oye! Tenga safi! Asanteni kwa kunisikiliza.